Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena kwenye kipindi chetu cha Zoom ya Jumapili ya ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu lilioko Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, Mwenyezi Mungu awatengezee, awakidhie haja zao wao na vizazi vyao, azidi kuwapa thabati, na sisi pia tunaoshiriki pamoja na wao katika Uislamu. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie tatizo lake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokwenda kufanya matibabu Mwenyezi Mungu awafikie kama walivyokwenda salama warudi na afya na uzima, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za walimu zetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulizungumzia wiki iliyopita kwamba darasa la leo inshallah tutazungumza a'dharul jum'ati wal jamaa. Kwa kuwa kuswali jamaa ni jambo muhimu sana, kuswali Ijumaa ni jambo la lazima. Je, ziko sababu zinaokubalika kisharia mtu kutoweza kuswali jamaa, mtu kutoweza kwenda kuswali swala ya Ijumaa? Swala ya jamaa yani kwa maana swala nyingine, alfajiri aswali peke yake, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Ijumaa haiwezekani kuswaliwa ila kwa jamaa, lakini kule kutokwenda kuswali Ijumaa au kutoswali yeye Ijumaa aswali ya dhuhuri kawaida, ziko sababu za kuruhusiwa? Naam. Hakuna jambo katika sharia limewekwa ila utakuta lina masharti yake, yakipatikana huwa ni lazima, yakikosekana huwa hakuna ule ulazima. Hata hii ni swala, hata saumu, hata zaka, hata hija, utakuta zina sharti zake, zikipatikana ni lazima ufanye, zisipopatikana si lazima. Kwa mfano, mtu si lazima kuswali ikiwa hana akili, mtu si lazima kuswali ikiwa si Muislamu, mtu si lazima kuswali ikiwa uko na hedhi au nifasi. Lakini bila ya viegezo kama hivi ni lazima aswali. Ugonjwa hauzingatiwi kwenye swala, kinyume kwenye swaumu. Utajiri na umaskini hauzingatiwi kwenye swala, kinyume kwenye zaka na kwenye hija. Sasa kuswali swala ya jamaa au kuswali swala ya Ijumaa, kuna viegezo vikipatikana huwa umeruhusiwa wewe kutoswali. Wakati mtu hakuweza kuhudhuria swala ya Ijumaa au hakuweza kuhudhuria swala ya jamaa kwa sababu ya udhuru katika hizi nyudhuru, yani kwa sababu ya msingi katika hizi sababu tutakazokuzielezea, hapati madhambi ya kutoswali Ijumaa wala hapati madhambi ya kutoswali jamaa, wala na yeye atapata thawabu kama aloswali swala ya Ijumaa, atapata thawabu kama aloswali swala ya jamaa, ikiwa kuna sababu kama hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, yuktabu lilmusafiri, huandikiwa yule msafiri, walilmaridhi, na huandikiwa thawabu yule mgonjwa, ma kana ya'malani sahihan muqima, yale mambo alikuwa akiyafanya wakati msafiri akiwa mjini.
Wewe ulikuwa mjini, ulikienda kuswali Ijumaa, ulikiswali jamaa. Sasa uko safarini, hujui misikiti iko wapi, au umeshughulika. Na mgonjwa alipokuwa mzima hakosi swala ya jamaa, alipokuwa mzima hakosi swala ya Ijumaa, utaandikiwa thawabu kamili. Kwa hiyo kadhalika mtu mwenye sababu hizi tutakazokuelezea atapata thawabu kamili kama aliyohudhuria, lakini kwa sharti nne. Kwanza, uwe ile sababu, ule udhuru wa wewe kutoswali jamaa, ule udhuru wa wewe kutokwenda kuswali Ijumaa ni udhuru wa kisharia, ni udhuru wa kisharia. Tutazielezea zile nyudhuru za kisharia, ambazo nyudhuru za kisharia zagawanyika vigawanyo viwili. Kuna nyudhuru za ni general, yani ni kwa watu wote. Kuna na udhuru ambao kwamba yamhusu mtu maalumu. Kuna udhuru ni kwa watu wote kama tutakavyokuja kuelezea. Kuna na udhuru huwa ni kwa mtu independent, yeye peke yake, mwingine haumuhusu, pia tutakuja kukuelezea. Katika udhuru ambao kwamba zaenea kwa jamii tutakuja kuzielezea takriban 11, na nyingineo tutazieleza ni udhuru ambazo kwamba zamhusu mtu binafsi. Kwa hiyo kwanza lazima iwe ni udhuru wa kisharia. Pili, iwe ni mtu kawaida amezoea kuhudhuria ile jamaa na juma, sio mtu yeye kawaida yake hata haswali jamaa, mara hii ndio imetokea. Kawaida hakosi, mara hii ndio akakosa. Yani ni mtu amezoea, na twajua mpaka mtu akiambiwa amezoea maana yake kushapatikana mara kadhaa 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 kadhaa. Tatu, an la yataata alasbab, isiwe ile sababu umeicreate. Mimi nafanya hii kusudi nilisipate kuswali jamaa. Ni sababu imetokea, sio wewe sababu umeitengeneza. Usiitengeneze sababu bwana. Mathalan, katika sababu ni kumtazama mgonjwa, sio wewe yuko mtu wa kumtazama ukamwambia niachie mimi nitamtazama. Usiitengeze sababu, iwe yule mgonjwa hana mwenye kumtazama ila ni wewe, au ni zamu yako, lakini sio uiombe zamu na si zamu yako. Jamaatin fi baitihi, maadamu ninao nyumbani nitaambiwa ni swali nyumbani. Kadhalika yatakiwa iwe asikitika, kwa nini jumla yeye yuwaswali kazini, kwa nini hakuweza kwenda kuswali msikitini? Sasa zile nyudhuru ambazo kwamba tumesema 11 hizi ni adhar am, ni nyudhuru kwa kila mtu, haina mtu binafsi. Ya kwanza ni almataru imballa thawbahu wa lam yajid kinnan, ukitoka lazima utatota, utakuli, hakuna mapaa, hakuna sehemu ya kuweza kujificha na ile mvua. Ni udhuru wa kutokwenda kuswali juma wala jamaa. Wa pili ambao ni udhuru kwa jamii, shiddatu riyah, shiddatu rihi. Rihi, kuna rihi na riyah. Riyah ni zile za kuangamiza, pepo mbaya zile, si upepo mbaya ule wa jini, haa, yani ule upepo wa sasa wa kuvunda majumba, kimbunga. Upepo tu wa kawaida, lakini upepo mkali. Lakini upepo huwa ni udhuru ukiwa ni wakati wa usiku. Kwa nini upepo usiku ni udhuru? Kwa sababu hujui ule upepo waweza ukabeba gongo, ukabeba kitu kikaja kikakupiga, mabati. Lakini mchana waona, usiku waweza kuwa usione. Sasa swala za usiku, magharibi na isha, kukiwa kuna upepo mkali, ni moja katika sababu ya kutokwenda kuswali jamaa.
Shiddatul jui wal atash, njaa imekushika kwa kiasi huwezi tena kustahamili. Kiu ya maji, nyota ya maji imekushika kwa kiasi huwezi tena kustahamili, na uko mbele ya chakula. Lau ukienda kuswali jamaa, basi laweza katokea la midhara yoyote kwa ile njaa au ile kiu iliyokushika. Tutakwambia hapa, kula kiasi cha kuziba ile njaa, kisha umepata haya hukupata, utasamehewa. Kadhalika shiddatul bardi wal har, kuna baridi kali, kuna sehemu baridi wa kali au barafu, barafu nyingi ya dondoka, pia ni sababu ya kuruhusiwa. Lakini baadhi ya wanazuoni wasema baridi ni kwa swala ya dhuhuri na swala ya alasiri, lakini kama Imam Ramli wakati wowote baridi, haswa alfajiri, baridi wa maanake. Kwa nini Ibn Hajar asiseme wakati wa alfajiri? Kwa sababu asli wakati wa alfajiri wakati wa baridi, asli magharibi na isha wakati wa baridi. Kadhalika taqtiru sufuf, taqtiru suqufi alaswaqi, mvua yanyesha si nyingi, lakini majumba yanamwaga maji sana yale, yani ile mitilizi iliyoko majumbani, mabati yale maji yanayotoka kwenye mabati ndo makali sana. Mvua yenyewe si kali hivyo, lakini maji yanayoteremka, na pengine maji si masafi au maji yenyewe yanateremka kwa nguvu sana, pia ni sababu. Jambo la sita, zalzala, earthquake, mtetemeko wa ardhi, ima tayari yatetema au time yoyote yategemea kuweza ardhi itetemeke. Hatukwambii utoke uende ukapate ukapambana na mtetemeko, lakini je, kukiwa na earthquake, kukaa nje na kukaa ndani, bora uweko nje. Alwahal, matope, tope kwa teleza sana, au tope waweza kuzama ndani ya zile tope. Pia maji saa ingine mazimba, sisi huita mazimba, sail, yale maji ya kwenda kwa wingi yale. Kuna miji mvua haiwi kali hivyo, lakini kuna mvua inanyesha milimani, yale maji yakiteremka yanaweza yanachukua magari, yanachukua watu. Sasa hakuna mvua ya kunyesha sana, lakini ile mvua inayoteremka kutoka milimani huko na majabalini inaweza kukuchukua. Kwa hiyo pia ni moja katika sababu ambazo kwamba waambiwa ni ruhusa usitoke kwenda kuswali jamaa. Kuthratu thalji wal bardi, barafu ni nyingi sasa na baridi. Barafu, kuna barafu kwa teleza, usitoke au na wewe usije ukaganda. Shiddatu sumum, sumum ni vuke hili huku kwetu halipatikani, lapatikana sehemu za zenye tende. Kuna siku maalumu zaitwa siku 40 katika mwaka. Hizi siku huwa kuna mvuke mkali kwa sababu ya kuivisha zile tende. Yaani hata ukakaa kwenye upepo, umekaa sehemu wewe hakuna jua hata ukabeba mwavuli, ule upepo wenyewe wachoma ngozi, yani unakuwa moto kia. Sasa saa ingine unafika hadi mpaka ukaona zile traffic light zinayayuka, yani vitu vingine unaviona haswa hivi vinashika moto hivi hivi. La, usitoke, jifungie ndani. Kadhalika ni moja katika sababu tatwilu limam ziyadatan ala almashru'i, imamu yasoma zaidi ya itakanavyo. Yani imamu huyu yasoma sura ndefu sana, na hili jambo hili tumekatazwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja letewa mashtaka kuhusu Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu.
Akaambiwa, ya Rasulullah, Muadh akiswalisha uswalisha kwa urefu sana. Mtume swalla sallam akamwambia, aturidu atakuna fattanan ya Muadh, wewe ataka kufitinisha watu katika dini? Idha salla ahadukum binnasi, anaposwali mmoja wenu kuwaswalisha watu, falyukhaffif, asifanye swala ndefu sana. Kwa nini ya Rasulullah? Asema fa inna fihim, kwa sababu katika wale wenye kukufuata wewe imamu kuna adhaif wasaqim wadhal haja, kuna madhaifu wa imani, madhaifu wa kusimama, kuna wagonjwa, tafanya watu wengine waanguke. Hii ikiwa ni swala. Je, jambo jingine? Ikiwa kwenye swala waambiwa ukiswalisha usiswalishe kwa urefu sana, je, jambo jingine lolote? Hata kama jambo lile ni la dini, hata kama jambo lile ni la kusifu Mtume swalla sallam, kusifu Uislamu, usirefushe, kwa sababu watu wamesimama, na pengine mtu akikaa ataonekana labda huyu wapinga, huyu akataa. La, hata swala umeambiwa usirefushe. Fa inna fihi mustaqima, kuna mgonjwa, walmaridh wadhaif, kuna watu ni madhaifu, wakisimama sana mikojo itawatoka, kisunzi kitawashika. Wadhal haja, kuna mwingine kaingia msikitini kuswali na yeye ana haja, atakukimbilia mahala, atakuwahi mahala, wewe umekuwa umemuweka tu. Haswa ikiwa ule msikiti ni matruq, ni uko barabarani, hauna maratibu maalumu. Wajua kuna misikiti iko ndani ya complex, kuna misikiti iko ndani ya complex, wanaoswali ni watu maalumu. Ule msikiti kama ule ni nyinyi maelewano, mmekubali swala iende dakika ngapi, lakini msikiti ukiwa barabarani haufai kufanya ndefu, kwa sababu kila siku kunapatikana wenye kuswali wapya wapya, kwa sababu uko barabarani, huyo amepita kwa shida yake, ameingia ataka kuswali. Kwa hiyo hufai kurefusha. Sasa ikiwa imamu kila akiambiwa yeye hurefusha tu, kila akiambiwa hataki kujua, yeye ni kuswali swala ndefu tu, yeye swala zake ni ndefu tu. Na kuna watu utawakuta wakiswalisha huswali swala ndefu, wakiswali wao swala zao dakika 2 wamemaliza, lakini akiswalisha nini? Ana kisomo, sauti isikiwe, kwamba yuwasoma uzuri. Ukitaka kujua mtu ambaye kwamba, lakini usimpime mtu, jipime mwenyewe. Sijakwambia ukampime mtu, wala sijakwambia mtolee mtu hukumu. Nakwambia mimi na wewe tujitolee hukumu sisi wenyewe. Jiangalie wakati ukipewa nafasi ya kuswalisha, na jiangalie wakati ukipata wewe nafasi ya kuswali wewe peke yako. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haijapokewa kwamba ameswalisha watu akasoma Suratul Baqara na Suratu Ali Imran kwenye rakaa moja, lakini akiswali yeye alikisoma yeye, akiswali yeye mwenyewe swala yake yeye mwenyewe tu ya sunna, alikisoma raka ya kwanza Suratul Baqara na Suratu Ali Imran, raka ya pili Suratul Nisa na Maida. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na wewe jiangalie, ukiswalisha swala yako yawa vipi? Wakhafifisha au watawilisha? Haitutakiwi tufanye tutawilishe, ila ikiwa wameridhia wale maamuma, radhu bitatwili almamumin, maamuma wameridhia urefushe. Bwana imamu, tunataka angalau siku siku swala uifanye ndefu kidogo, sawa. Kadhalika tarkul imam sunnatan maqsuda, imamu kuna sunna maalum imekusudiwa ndani ya swala, ye kaiacha hivi hivi tu basi tu. Kwa nini huleti kunuti? Basi tu, sio kwetu sisi si sunna. Anakubali kuwa yeye ni sunna, lakini hataki tu. Bwana yule alfajiri haleti kunuti, kwa nini? Wao madhehebu yao si sunna kunuti, sawa, nenda kaswali naye. Lakini la, yeye pia anakubali kwamba ni sunna, lakini hataki tu kuleta kunuti. Bora kutoswali kwa imamu kama hoyo. Imamu kama hoyo bora ni kutokwenda kuswali kwake yeye. Ila ikiwa kuacha kwenda kuswali itasababisha fitna, nenda kaswali. Hizi ni sababu 11 Tumeelezea ni za kila mtu, zitakaokuja ni za mtu binafsi. Ya kwanza ni almaradh, ni ugonjwa. Idha shaqqa alayhi alhudhur, hawezi kwenda kuswali msikitini, ni mgonjwa, hawezi kwenda kuswali, ima hawezi kutembea au hawezi kustahamili swala ya jamaa. Yeye akiswali yaswali kwa ufupi, kwa sababu hawezi rukuu ndefu, hawezi sijida ndefu. Mathalan, kama kipindi hichi kumeingia maradhi ya mato, red eye, ambao mmesikia sasa kuanzia nzaliwe haya mato huitwa red eye. Sisi tulikiua kuanzia zamani mato kama hayo huitwa mato ya kualika, mato ya kualika. Na hapa kuna nukta muhimu nataka nitanabahishe jamanini. Hizi bakteria sijui ndo virusi hivi, kuna virusi za tembea na hewa kama hizi zinazosababisha maradhi ya mato. Hii hata ukavaa miwani ile ya kuzamia yatakushika ikiwa immunity yako, manake kuna zidudu fulani za kupigana na maradhi kama haya ya kuzunguka na environment. Ikiwa kuna weakness fulani yatakushika, ukutane na mwenye nayo, usikutane na mwenye nayo. Na lazima jamanini Waislamu tujijenge itikadi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia katika hadithi, la adwa, hakuna kupasana. Yani hakuna kupasana kwa maradhi haya ya kutembea kwa hali ya wedha. Maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, lakini sisi huwa kuna ngamia ana maradhi ya upele, akiwekwa na wenzake na wale wengine hushikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni kweli, lakini faman aada alawwal, yule wa kwanza alipewa na nani? Sasa yule wa kwanza alioshikwa na mato kapewa na nani? Hebu jiulize, usema huyu amenipa mimi na huyu amepewa na huyu na huyu, lakini tutampata aloanza nayo yale macho kapewa na nani? Nani alompasa? Ye alipewa na mtu gani hayo mato? Kwa hiyo ni itikadi hizi, na wengine hata wamesoma dini, lakini wakifika katika masala kama haya huwaoga. Yao kuna watu wameingia mato haya. Nakumbuka tulikwenda mazishini, kuna watu waogopa hata kusalimiwa. Bwana sasa nini bwana, huoni we mato alioingia haya? Sasa mato mimi nikupa mkono sikupi mato, au sije ukanipa bwana alafu nikajishika mato, usiishike, nenda kaoshe. Ambe wewe huogopi ustadhi? Nikamwambia qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Khalas, likiwa limeandikwa vaa miwani. Kuna maradhi hayawezi kukushika kwa kutangamana na wagonjwa. Mafua ni maradhi yatembea na upepo. Mume huwa na mafua, mke asimshike. Mke huwa nayo, mume asimshike. Yakawashika watoto au watoto asiwashike. Yaweza nyumbani yakaingia mato, watu wakashikika, wengine wasishikike. Sasa yatakiwa tujenge kwamba maradhi ya kutembea na environment, maradhi ya kutembea na hewa yategemea wewe nguvu yako ya vidudu vyako vya kupambana na magonjwa. Lakini kuna maradhi mengine kama malaria, kama sijui kuna maradhi mpaka kwa damu, yapitie damu au chakula, hepatitis B yale hayatembei na wedha. Na maradhi mengine nasallallahu salamata wal afya, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, na wenye nayo Mwenyezi Mungu awatolee dawa insha Allah wapoe. Maana si kila mmoja alopata janga la maradhi mabaya kama HIV ni kwamba yeye ndo amekwenda kuyataka, la, ni mitihani. Wengine wanayo hawakuambia wendani wao wakawadhulumu. Sasa Mwenyezi Mungu atawatolea dawa insha Allahu Taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala hashindwi na jambo lolote. Sasa mtu kama sasa hivi mtu ameshikwa na haya maradhi ya mato ya kualika haya red eye, haya mato sumu yake ni kuinama. Yaani wewe wakati wa kusujudu mtihani hapo unaona ndo yataka kutoka haya mato. Sasa ukienda msikitini, imamu pengine apenda akisujudu mwenyewe usujudu kwa makini, wewe swali zako nyumbani. Au ni hayo, kuna watu ni waoga, Usije ukaenda msikitini kila mmoja aogopa kusimama na wewe, swali zako nyumbani. Asije mtu akasimama na wewe na ni dhaifu wa imani, akitoka ameanza kuhisihisi mato akasema yote wewe, mukaanza kukorofishana bure. Swali zako nyumbani. Atamridhi, sababu nyingine ni wewe si mgonjwa, lakini wewe wamuwaza mgonjwa. Kumuwaza yani kumsimamia, kumtazama yule mgonjwa. Mgonjwa ambaye kwamba la mutaahida lahu, hana mwenye kumsimamia. Ima ule mgonjwa hana mwenye kumsimamia, au anaye lakini ya anasubihi, yule mgonjwa aona raha ukikaa naye. Wajua kuna watu wengine wakiwa wagonjwa hupenda fulani awe kwa karibu na yeye. Sasa maadamu ule fulani apenda kuwa karibu na wewe, na wewe kuna kwenda kuswali juma, kuna kwenda kuswali jamaa, waambiwa ni sababu ya kutoswali juma wala jamaa, keti msimamie ule mgonjwa. Wewe si daktari, lakini ule mgonjwa akikuona wewe angalau ahisi faraja, ahisi furaha, ahisi kupumbaa, asahau kama yeye ni mgonjwa, bora ukae na yeye. Ishrafu alqaribi ala almaut, kuna jamaa yako taabani, taabani mahututi, hata kama hapumbai na wewe, ni sababu swali pale pale juma jamaa, ujue hali yake. Au ni mke mumewe taabani, au mume mkewe taabani, au baba mkwe mama mkwe, au rafiki wa karibu, au ni mwalimu, rafiki wa karibu, au ni mwalimu wako, keti naye. Kadhalika alkhawfu ala nafsihi, alfajiri nikitoka kwenda msikitini kuna majambazi, kuna yani naweza kuhatarisha maisha, usihatarishe. Au irdhihi, au kuna mtu akutafuta ataka kuvundia heshima. Bwana, kuna jamaa ameniletea salamu, tutaonana, nitakuja msikitini nitakuchamba kweli kweli, usende. Au malihi, hawakufanyi chochote majambazi, lakini watakupokonya saa, huna chochote, watakuvua nguo uende tupu. Au ikhtisasihi, ikhtisas ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kutiwa thamani, kama samadi, mbolea, yaitwa ikhtisas. Yani hawatokupokonya mali, watakupokonya ikhtisas. Maanake hata kitu kwamba kwako wewe kina faida, hata kama hakina thamani, si lazima kwenda kuswali ukapokonywa kitu kama hicho. Kadhalika mulazamatu gharimihi lahu, kuna mtu akudai na wajua yule atanijia msikitini na mimi sijawa na uwezo, na mimi sina dalili za kumuonesha kwamba kweli sina uwezo. Wajua ndugu zangu, wateni niwaambie kitu kimoja. Haimaanishi mtu akivaa vizuri hana shida, haimaanishi mtu akipendeza hana matatizo. Kuna watu Waswahili hukwambia umaridadi huficha umaskini, umaridadi huficha umaskini. Na kuna watu wana pesa lakini kwa ubakhili uweza kwenda kumsaidia wewe ukampa naye shilingi 50, itakusaidia, kumbe yeye bilionia. Sasa mtu mwenyewe huvaa smart, huvaa vizuri, kumuona kofia yake nzuri, kanzu yake nzuri, ana simu nzuri, pengine zote hizo ni zawadi tu watu humpa. Lakini ukimuuliza una pesa ngapi kwenye akaunti? Zero. Hiyo akaunti yenyewe hana. Amiliki nini? Zero. Licha kumiliki kiwanda cha kujenga nyumba, hata kiwanda cha kaburi hajamiliki, hajalipia kaburi. Sasa ajua kwamba nilitukua deni kwa mtu. Deni jamanini ni kitu kibaya, na kuna watu miskini cha watia dhiki. Kuna watu wapenda deni, raha wao, jambo kidogo tu nikopeshe, jambo kidogo tu nikopeshe, wengine mpaka wakopeshe kwa ajili ya harusi. Hatari deni. Deni limemfanya sahaba amekufa kwenye jihadi, wenzake wakamwambia yahnahu aljanna, peponi huyu. Mtume swalla sallam akawaambia ikiwa ana deni hendi peponi, ikiwa ana deni na amekufa kwenye jihadi. Ha, mimi na wewe Huyu sahaba amekufa kwenye jihadi, lakini Mtume swalla sallam akasema kama ana deni haendi peponi. Deni ni kitu kibaya sana, na kuna watu wapenda sana kudharau. Niliwahi kutoa kisa kwamba kuna mtu tena ni hapa hapa Mombasa alifariki akawa na deni, lakini huyu miskini ilikuwa siku zote yualipa lile deni, lakini hajamaliza, akafa ghafla. Kwa lugha yetu sisi hakuna kufa ghafla, lakini ni kwamba hakushikika ghafla, yani bimvuu ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenzake akamuona usingizini, akamwambia fulani, waambie watu wangu mimi sina raha huku nilioko, nadaiwa kitu fulani na fulani. Sihaba wakaenda kumlipia. Yule mwenyewe akasema haina neno, mwenyewe amesema aje alipiwe. Sasa kuna wengi hawakulipiwa. Kuna mimi na wewe tutapata kutulipia. Unao uwezo wa kulipa deni, lipa ndugu yangu, lipa deni kabla haijafika hujaondoka ukakosa wa kukulipia. Na kesho kiyama hakuna tena nisamehe. Hakuna atakaye kumsamehe mtu anayemdai kesho kiyama deni. Hakuna atakayemsamehe mtu ambaye kwamba ameondoka hapa akudai hoko hata akakwambia basi nimekusamehe, kwa sababu kila mtu ahitajia, hata kama ataenda peponi ahitajia aende pepo ya juu zaidi. Sasa kuna mtu akudai na wewe huna bado hujaweza kumlipa, na wajua akija msikitini itakuwa maneno, akikuona msikitini itakuwa maneno, keti nyumbani. Kadhalika una mtu mumekosana au ukapata salamu kwamba akungojea leo, nenda, amesema atakuja msikitini, mtaonana hapo, utakijua kilomfanya kanga simemanyoa. Keti nyumbani, ikiwa tarajia zile pressure zitashuka na atarajia pengine akusamehe kwa ule muda, waona sasa atakuwa pressure imeshuka, utakwenda kuswali jamaa. Lakini alhamdulillah, haya ni maelezo. Ilipokuwa zamani msikiti ni mmoja tu. Sasa usiende Hashibu, nenda Memon, nenda Hidaya, nenda Masjidi Nur, si lazima uende hapo. Kuna Masjidi Salam hapo ndani. Mudafaatul hadathi ma si'atil waqti, umeshikwa na choo kisawasawa, lakini ikiwa wakati uko ama ukienda choni wakati utatoka, tutakwambia la swali ile, ikiwa utajitolea mzigo kwenye suruale, kidhi haja. Kadhalika faqdu thawbin laiqin bihi, umekosa nguo inaolingana na wewe. Mathalan, mimi sikuzoea kwenda msikitini kuswali, kwenda sisemi mimi sivai suruale, lakini sikuzoea kuvaa suruale kwenda msikitini na t-shirt. Sasa sina nguo yoyote, au kwenda msikitini kuswali bila kofia sikuzoea. Safarini naweza, lakini hapa Mombasa nitoke paka Shibu na suruale na shati na fulana bila kofia sikuzoea. Sasa sina nguo zote, sina nilonayo ni trouser na t-shirt, nitaswali hapa zangu nyumbani, isiwe kitekesho. Wewe umezoea kuvaa kilemba, umetafuta vilemba vyako hakuna. Umezoea kuvaa kofia yako, hukuzoea kutoka. Angalia nguo ilivyopewa kipawa mbele katika Uislamu. Ghalabatu naum, wasinzia, usingizi umekubana kweli kweli, usingizi umekushika kisawasawa. Lau ukiswali utalala ndani ya swala. Tutakwambia pumzika kidogo, upunguze huo na usingizi. Atakhallufu an safari rufqati, an safari rifqati in istawhash. Nyinyi mwasafiri kwa kikundi, gurupu, mko watu kadhaa. Ukenda kuswali jamaa watakukimbia, utakosa ule msafara.
Ukaenda kuswali jamaa, utakosa ule msafara. Na ukisafiri peke yako utasikia kinyezi, utasikia boring. Tutakwambia swali, usiswali jamaa, swali peke yako ili uwahi ule msafara. Aklu muntinin ni, kula chenye harufu kibichi. Umekula papa, umekula kitunguu maji, umekula kitunguu thaumu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, man akala min hadhihi shajara fala yakrubanna masjidana hadha, mwenye kula katika mti hunu chochote asije msikitini. Yani albasalu wa thaum, kitunguu kibichi sisi huita kitunguu mai na thaumu. Ukila wewe kibichi, manake utatauka, utakuwa miharufu. Au umekula ng'onda, dry fish, au umekula doriani. Usione doriani na harufu nzuri kwako wewe, wengine hawaliwezi. Usiingie msikitini ukila doriani, usiingie, usiende kuswali jamaa ukila doriani ikiwa kuna tabia ya kuteuka. Ikiwa alao doriani ana tabia ya kuteuka, si kila mtu apenda harufu ya doriani. Kadhalika umekula papa, umekula ng'onda, unaona tabia ya kuteuka. Au wewe watoka kuuza samaki, watoka kuuza papa, usiingie msikitini ukakirihisha watu na harufu za samaki. Ni jambo la kutafuta halali, Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie, lakini hatufai kukerana katika swala. Au wanuka majasho, nuka kikwapa, watoka kazini, nuka kikwapa kwelikweli, ukafanya watu ndani ya swala wamezuia pumzi, utafikiri wamezamia kamba. Nini? Akivuta pumzi si harufu hiyo. Pia kuna jambo jingine, sisi huzungumzia harufu mbaya tu, hata perfume kabla hujajitia muulize mwenzako waisikiaje hii perfume. Kuna perfume nyingine utamfanya mtu ashikwe na mafua hapo hapo kwa kuchemua kali kweli kweli. Vichwa tofautiana, kuna wengine vichwa vao havistahimili mafuta makali. Mpe mwenzako mwanzo usikilize, bwana, hebu niambie na mimi haya mafuta vipi harufu yake? Si kila mafuta kwako ni mazuri, ni mazuri kwa watu wote. Mwingine akiyasikia ni makali. Kwa hiyo umekula papa, umekula kitunguu thaumu, umekula kitunguu maji kibichi, umekula doriani, hukupata nafasi ya kupiga mswaki, swali nyumbani au swali hapo hapo kazini. Faqdu markubin laiqin bihi, umezoea kwenda na gari, leo hakuna gari, hatukwambii tukwa bodaboda. Waweza kupanda bodaboda, waweza kupanda bajaji, waweza kupanda tuktuk, sawa. Kiwa huwezi, haikuwekelea kwako wewe kwenda msikitini na bajaji, usende, swali nyumbani. Simnun mufritin, kunenepa kulopita mpaka, menenepa hata kutembea huwezi, umenenepa mpaka kutembea huwezi, kaa nyumbani. Alishtighalu bitajhizi almayit, umeshughulika kwa kumwandaa maiti. Time maiti hana muda wa kuweza kustahimili kukaa, atakiwa kuandaliwa akazikwe, na huku swala ya jamaa tayari. We andalia maiti, ni muhimu lile la kumwandaa maiti, kisha uswali hata kama utaswali peke yako. Wujudu man yudhihi fi tariqi, njiani kuna watu watakuudhi, njiani kuna watu watakutolea maneno, njiani kuna watu watakutukana, au njiani leo hakupitiki. Kuna wanawake wametoka huko wanacheza uchi uchi barabarani, usitoke. Layali zafafi fil maghrib wal isha, siku za harusi, waoa au waolewa, swali nyumbani. Wanazuoni wengine wanatuambia yaruhusiwa mtu akioa siku tatu kama ameoa mke mkuu asiswali jamaa, anaweza kukusanya swala.
Sababu yule mwanamke maskini saa zote ataka kuosha nyele. Kiwa ni msichana siku 7 anaweza kujoin adhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Asayu fi istirdadi ma yarju husulahu, kuna kitu ambacho kwamba umekikosa kwenda kukitafuta na una matarajio utakipata, au kuna watu wataka kuwapatanisha na wamekupa time kama hiyo na watarajia watapatana, nenda, ni muhimu zaidi lile. Ama lam yajid man yaquduhu muhtasiban, kipofu, wewe ni kipofu na hukupata mwenye kukupeleka msikitini bure. Kila mtu siku hizi, kila mtu ataka senti. Yaani ulimwengu wa sasa hakuna tena afanyao kheri, ni nadira, wako kidogo kidogo utamsikia mtu ustadh, panda bwana nikupeleke. Kuna msemo mmoja mzuri wa Kiarabu wasema, kuna marafiki wengine kama taxi, atakutukua kwa uzuri, lakini ujue ukifika lazima ulipe. Na yeye atafanya urafiki na wewe vizuri, lakini ujue anataka malipo ya urafiki wake, si bure. Na marafiki wengine kama taxi, fahamu vizuri hili, si kila rafiki atakubeba bure. Kuna marafiki wengine kama taxi, atakubeba kwa vizuri, kwa heshima, lakini ukifika ujue kuna malipo lazima ulipe. Ndio yeye ujue ana kitu kwako akitaka, hako na wewe urafiki wa bure bure. Sasa utamsikia mtu ustadh, panda njoo huku, pande boti, njoo huku, hataki kusaidia, si muhtasiban, si kwa ajili ya lillahi, ataka senti zako. Sasa tongo pia miskini ataenda msikitini, mtu amsaidie, akifika umwambie niangalia na mimi. La haula wala quwwata illa billah. Sur'atu qira'ati al-imam ma'a butu'i qira'ati al-ma'mum. Imamu akisoma express mbio mbio, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Taratibu. Uzuri katika kusoma Qur'ani kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana yaqifu inda rasi kulli aya, alikisimama katika kila aya, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Namna hiyo Mtume swalla sallam alikuwa akisoma namna hiyo. Sasa we imamu ni msomaji taratibu, imamu haraka haraka, swali kivyako, maana mtakuwa mkipishana. Ndio mwenye Zubada akasema wa udhuru tarkiha, na udhuru wa kuwata jamaa, wa jumatin, na kuwata swala ya Ijumaa, matar moja ni mvua, wa wahlun wa shiddatul bardi wa har, tope na baridi kuwa kali na joto likawa kali, wa maradhun, na maradhi, wa atashun, na kiu ya kutaka kunywa maji, kadhahara zilodhihiri, yani njaa kali, kiu kali, au ghalaba alhujuu, au akashindwa na usingizi, maatisai waktiha, lakini iwe wakati huko katika hii kula na kunwa na usingizi, sio ukilala swala itatoka, sio ukila swala itatoka wakati wake. Wa uru, huna nguo, yani huna nguo ambayo yastahiki wewe kuvaa kwendea msikitini, hatukwambii vaa dera la mke wako. Wa aklu dhirihin karihi, ni na kula chakula chenye harufu kikiwa kibichi. In lam tazal, ikiwa haiondoki ile harufu, fi baitihi falyaqudi, nyumbani kwako keti, keti nyumbani ikiwa huwezi kupiga mswaki, na ikiwa umepiga mswaki bado iko kuna kutauka, hakuna, hatutakwambia kunwa Colgate. Sasa we umepiga mswaki lakini zitunguu sijui nini, keti zako nyumbani.
Wala tasihu qudwatun bimuqtadi. Haya masala mengine nafikiri leo tukome hapa insha Allah taala. Wiki ijayo tutaelezea ahaqu nnas bil imama, nani ambaye wastahiki haswa kuwa imamu, tupate kuelezea na sunna za jamaa ni zipi, yani katika kuswali jamaa kuna sunna gani zatakikana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.